Kenyatta alichukua Wakikuyu akapeleka Mombasa na lori akamwaga pale, akanyakua mahali pale, akaweka ukabila yake mahali pale. Moi akaingia, Wakale wakaachiliwa kwa serikali, sekta ya polisi ni Wakale tupu. Hata hujui chochote, unashika mtu hujui kueleza statement, unatafuta mtu amesoma ndio anakuandikia statement. Wakale walikuwa wamejaa kila mahali kwa sababu ya ukabila. Kibaki akaingia, akapata Wakale wamejaa kila mahali. Akasema nitafanya aje nisaidie nchi, at least ukabila rudi chini. Akaleta masomo ya bure. Ndio at least watu wapate kazi, kila kabila ipate kazi. Akafanya kazi yake. Tena akaangalia asi vizuri, akaleta mambo ya county. Pesa ifike mashinani. At least hata yule mtu wa chini, ile kabila imesahaulika, ipate kitu kidogo. Bado corruption iko wapi? Kwa county kupitia nepotism, vile mwenzangu alisema kitambo. Mimi kitu ningependelea kusema ili tumalize mambo ya ukabila Kenya. Na ukabila unajua iko huko juu. Kwa counties hakuna ukabila. Ukabila iko pale ni nepotism. Ukabila kubwa iko pale juu kwa kiti za urais. Rais anatafuta ile kura mahali anaweza pata kama ni watu kama Wakikuyu unajua ni wengi. Lazima amwage pesa pale awapee viti serikalini. For example, saa hii uliona kesi ya Ojwang. Wakati tulifanya utafiti, ulipata hapa Nairobi yote Wakale ndio wakubwa makomanda wa police station. Ni Mumeru tu peke yake alipatikana. Kwa Nairobi County police station zote ziko mpaka hii ya Ruben inaitwa police post, mpaka police station ni Mumeru peke yake alipatikana. Wote ni Wakale. Kwa hivyo corruption, kila mkubwa akiwa huko juu anajaribu kuleta watu wake karibu. Dawa ya corruption number one, kama kazi imetangazwa sasa, unaona gazeti ya serikali imetangaza kazi, watu waliajiriwa kitambo usiku, wewe ni kufunga wananchi macho, kazi ilitangazwa. Corruption kama unataka tuimalize, tuwe na free and fair in terms of employment. In terms of employment tuwe free and fair. Sio napata kazi imetangazwa, tuseme ofisi ya rais inataka watu 1,000. Hiyo 1,000 tuko kama makabila karibu 52 wawe divided, kila kabila ionekane kwa hiyo ofisi, kila kabila ionekane kwa hiyo ofisi, at least kila tribe iwe na iko na mali na inapata kazi mahali pale, sio kabila moja. Lakini kwa sababu hii ukabila imekomea, kuing'oa ni shida, ni shida. Kitu ya kwanza unafaa tuanze na Kasongo, vile wamesema Kasongo ni one term. Ukiona saa hii wafanyikazi tunalia, tunalia, wafanyikazi tunalia, unakatwa pesa ujue inaenda wapi. For example, nilienda kutafuta kazi mahali, kapata supervisor mahali hapo ni Mluhya, akasema Wakisii wamejaa kwa hii kampuni na Wakamba, na mimi ni Mkisii na kwa rai kasikia nataja huko mbele, sitaki Wakisii na Wakamba wamejaa hapa. Ilibidi kadanganya mimi ni Mumeru ndio nipate kazi.